Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba mtazamaji, sasa ni wakati wa Tamrini, kipindi ambacho kama tunavyodokeza kila mara inaangazia masuala kadha wa kadha yanakuhusu wewe mtazamaji, macho yote zaidi yakielekea kwenye uchaguzi wa Agosti 9, ikizingatiwa kwamba zimesalia siku 33 wa Kenya kujitosa debeni kubaini mbivu na mbichi kwenye kiti cha ugavana, kiti cha urais, kiti cha useneta, kiti cha wakilishi wa kina mama, kiti cha mwakilishi wadi na masuala kama hayo. Na katika kipindi hiki mtazamaji, hii leo basi tutakuwa tunazamia kuhusiana na manifesto ya vyama. Tutakuwa tunapiga msasa baadhi ya wale wawaniaji ambao tayari wameweza kuweka wazi manifesto yao, hasa wale wa urais, ikizingatiwa kwamba wote wanne wameweza kufanya hivyo, kuweza kuweka wazi au paruanja manifesto yao tayari kuwarai wale wapiga kura kuweza kuwaunga mkono. Hivyo basi una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa wetu wa Facebook na @Kipnusu Timothy. Nikianza na mgeni wangu ambaye ameketi karibu nami, anafahamika kama Philip Chebunet. Yeye ni mhadhiri katika chuo cha Eldoret kule gatuzi la Uasin Gishu. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana.
Na vile vile tuko naye William Wahome Kabera ambaye ni mmoja wa wale wanakimezea mate kiti cha useneta hapa kwenye gatuzi la Nairobi kupitia chama cha DP, chama chake Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana Timothy.
Naam, tuanze na manifesto ya vyama, manake mdahalo unaotokota ni kuhusiana na wale wawaniaji wa viti vya urais tayari wanne ambao wamethibitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwamba watakuwa debeni. Nikianza na Chebunet, ukipiga tu msasa manifesto ya vyama ya baadhi ya hawa viongozi hawa au wawaniaji hawa ambao wanatafuta kuingia kwenye ikulu ya rais,
Asante sana. Naam, kwanza kabisa utaona kwamba siasa za Kenya zimeendelea sana, kwa sababu ukiona kila mwaniaji ana manifesto, inamaanisha kwamba wanaelewa ni nini Wakenya wanahitaji. Ingawa kwa manifesto haya utaona kwamba mambo ambayo yako ndani yake ni tofauti, lakini imeonyesha kwamba wana kitu ambacho Wakenya wanafurahia ama wanahitaji. Kwa hivyo hawaendi tu kuomba kura kule nje, lakini wana manifesto ambao ni vitu ambavyo wataeleza kwamba wataitimiza watakapoingia katika mamlaka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba demokrasia yetu imeendelea na pia inaonyesha kwamba kabla hujasema kwamba unataka kuamka kutafuta kiti fulani, lazima ukuwe na agenda. Kwa hivyo umeelewa kwamba lazima uwe na agenda, na pia agenda ile lazima uieleze Wakenya. Ingawa nimesema hapo awali kwamba kuna agenda za wengine ambayo hawakupitia sana ama hawakuona sana, hawakutilia makini sana yale ambayo wanasema. Kuna wale wawaniaji wengine kama Wajackoyah, yule Mwaure, na kuna naibu wa rais na pia kuna Raila Odinga. Kwa hivyo utakuta watu sana wametilia maanani ile ya naibu wa rais na pia ya Raila Odinga, lakini ingine hawajaingia sana kuangalia ni nini iko ndani. Ile ya Wajackoyah watu wanajua tu marijuana, lakini hii ingine ya Mwaure hata ukiuliza mtu
bado haijakolea ndani yao.
watu hakuna ile msukumo ya watu kufuatilia. Unajua sasa watu wanafuatilia wale ambao wanaona kwamba wako mbele, wametangulia mafarasi wawili.
Wanasema farasi ni wawili, lakini wengine wanasema kwamba farasi sasa ni watatu, wanne. Mambo yamebadilika. Nitakuwa narudi kwako uweze kufafanua zaidi, nipate usemi wake Wahome kuhusiana tuna manifesto. Wengi wakasema kwamba kuzindua manifesto ni rahisi, ndio, lakini je, wataweza kutekeleza yale ambayo wamewaahidi wa Kenya kwenye manifesto yao?
Naam, kusema ukweli umesema ile kitu nilikuwa nataka tu kusema. Kutoa manifesto ni rahisi sana, kwa sababu wewe unaongezea tu ile vitu unafikiria raia wanataka, lakini kutekeleza ile agenda ndani ya hiyo manifesto, hapo ndio tuko na shida. Na ndio nilikuwa naona kama ingewezekana, pengine Tuweze kuwa na tume ama kamati maalum ya kuangalia hizi manifesto chama kishaingia. Kwa kila mwaka tunajaribu kuangalia walisema watafanya hivi, wametimiza, wamefika wapi? Kwa sababu ile tabu tuko mtu anaweza toa, alafu hata ukiangalia manifesto zile zimetolewa wakati huu, ukishaziingiza uangalie hesabu zake kwa upande wa matumizi ya pesa, hata hii nchi haiwezi. Kwa hivyo kwangu manifesto sawa ni mzuri, lakini ile kuwajibika kuweza kutimiza ile, hapo ndio tuko na shida.
Kibarua ni kutekeleza,
Naona Kenya shida yetu nao, tukishaambiwa kitu tu tunafurahia. Hakuna mtu wa kwenda kuangalia kule ndani ukweli wa mambo uko namna gani. Na ya pili, kama vile mwenzangu ameongea kuhusu Wajackoyah. Wajackoyah kwangu ndiye tu ako na manifesto ambayo inaongea kuhusu kuleta pesa, wengine ni kutumia. Hapo ndio tofauti iko. Yule anaongea watafanya hivi, hata ikiwa pengine mimi sio upande huo, lakini ukiangalia utaona kweli kuna fedha inakuja na madeni itapungua, lakini hawa wengine ni kutumia kutumia.
Kutumia.
Sasa utatumia na kama vile tuko tunajua nchi yenyewe madeni imetuzidi. Imetuzidi.
Na umeibua swala muhimu zaidi kupiga msasa wale wawaniaji. Pengine Chebunet, kuhusiana tu na deni la kitaifa, manake wengi wa viongozi wao wamekuwa wakizungumzia kwamba uchumi umedorora na kwamba taifa hili lina madeni kule mataifa ya ughaibuni na wakichukua hatamu za uongozi wataweza kudhibiti hali. Kwa mtazamo wako kuhusiana na swala hili, manake tunazungumzia kwamba mtu gharama ya maisha imekuwa ghali mno, bei ya unga, watu wanalia sana. Pengine wewe unasema nini kuhusiana na swala hili la uchumi?
Ukitazama manifesto haya utaona kwamba ni mtu mmoja tu mwenye anaelewa shida za Wakenya, na huyo ni William Ruto. Ukiona manifesto yake ile ya kuanzia chini kwenda juu.
Hiyo ni maoni yako tu, si ya shirika la utangazaji.
Yeah, na pia utakuta kwamba rafiki yangu amesema kuhusu Wajackoyah. Unajua zamani hapa KBC kulikuwa na kipindi inaitwa Vitimbi. So nikidhani kwamba mkipata nafasi mnaweza mweka pale kwa sababu ni mcheshi na yule ambaye anachangamsha watu na kufurahisha.
Lakini yuko kwenye kinyang'anyiro na amesema kwamba atachukua kiti hiki.
Yeah, atapata kura chache, lakini utakuta kwamba ile Kenya Kwanza walitembea kutoka kaunti moja hadi nyingine wakifanya ile mikutano ya kiuchumi na wakiuliza wananchi ni nini mnahitaji na ni nini ambayo mnahitaji niwafanyie nikiingia katika mamlaka. Kwa hivyo shida ambayo iko Kenya sasa hivi ni hali ya uchumi. Watu wanapitia shida na inahitaji mtu ambaye anaelewa maneno ya uchumi na shida ambayo wananchi wanapitia. Si tu yule ambaye unataka mamlaka, unataka kuwa bwana mkubwa, lakini hauelewi ni nini wananchi wanapitia. Kwa hivyo Wakenya sasa hivi hawahitaji ahadi ambazo hasina mwelekeo, ahadi ambazo hasina msingi. Kwa sasa Wakenya wanataka chakula. Ukienda kule nyumbani, mimi nilikuwa mheshimiwa mwaka wa 2017. Hata saizi ninaitwa katika mchango. Watu wanataka school fees, wanataka chakula, watoto hawana kazi. Yule ambaye ataletea Wakenya kazi kwa vijana ambao wako kule nyumbani, vijana wengi sana, yule ambaye atatafuta ile nafasi za kazi, huyo ndio atapigiwa kura.
Naam, nije kwako Wahome kuhusiana na manifesto tu bado, na tunafahamu fika kwamba baadhi tu ya wawaniaji hao wamekuwa wakizungumzia zaidi jinamizi la ufisadi na jinsi watakabiliana na jinamizi la ufisadi. Pengine kwa mtazamo wako, baadhi ya manifesto hizo kuhusiana tu na vita dhidi ya ufisadi, unaona kwamba vinaweza kufaulu? Maanake wa hivi punde kuweza kuzindua manifesto yake alikuwa David Mwaure, akasema kwamba fedha ambazo ziko kule mataifa ya ughaibuni takriban kama shilingi trilioni 20 Atahakikisha kwamba fedha hizo zinachunguzwa ni zimeweza ni za kina nani na imepatikana kwa njia gani?
Pengine nikiuzia kidogo tu, mimi nikiangalia manifesto hizo zote zitaongea vile watamaliza hii shida ya corruption, lakini kwangu nikichaiangalia vizuri kutokana na ile miaka tumepitia, hizo manifesto zote zimekuwa zikiongea kuhusu hiyo. Ile mimi ningesema kwangu ni kwamba ukiangalia upande wa tuseme upande wa judiciary na executive zote mbili, mimi sijapata ile nguvu ya kumaliza ufisadi. Ni kuangalia ndani, inatakiwa pengine tujaribu kuiangalia kwa undani, sio kusema utamaliza ufisadi. Tuambie ya kwamba hawa watu ambao wanahusika na ufisadi kwa mwaka moja zile kesi ziko kwa koti zitakuwa zimeshamaliziwa, hawa watu wamehukumiwa, tumechukua ile mali yetu imerudishwa kwa nchi. Lakini ile tu kusema utamaliza ufisadi, mimi sioni hakuna hiyo tu ni mdomo. Na hata ukiangalia pahali tumefika, pesa zitaendelea tu kupotea mpaka tuweze kuwa na mkakati ule mwafaka kabisa, mtu ambaye hata ikifika kama vile wanafanya China ama kama vile Wajackoyah alisema piga mtu risasi. Hapo ndio tunafika. Nchi inahitaji sasa kuwa na maneno ambayo itawajibika, sio ile tu kusema. Ndio nimekuambia shida ile tuko nayo ni kwamba tunaweza tengeneza manifesto, tunaongea maneno mingi, na ndio nasema mimi nikishachaguliwa kama senator wa Nairobi, na ninajua nitapata hicho kiti, kuna mjadala mingi nitaweka ya kuhakikisha sio kuongea tu, tunaongea kuhusu ufisadi. Lazima tuone vile tutatimiza na wananchi wawe wapatiwe nafasi ya kuwa tulisema hizi pesa zile ziko nje tumerudisha. Ukumbuke hii maneno ya pesa zile ziko nje, hata wakati wa ile serikali kwa Mwai Kibaki, nafikia Martha Karua, kuna wakati walikuwa wanatafuta hizo pesa, sijui tukafuatilia pahali ilifika, hatuelewi.
Naam. Asante kwa usemi wako. Mtazamo wako kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, lile tume ambazo zimetwikwa jukumu kuweza kupambana na jinamizi la ufisadi kama tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, vile vile kuna ile afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP, na vile vile idara ya upelelezi wa jinai DCI, masuala kama hayo pengine zimepewa nguvu kupambana na jinamizi la ufisadi.
Mi nasema kwamba katika taifa la Kenya yale bodi ambayo inapigana na ufisadi ni vizuri wapewe mamlaka na ni vizuri siasa isiingilie. Ukiona kama EACC, pia DPP, hata uone ile ya Sakaja peke yake, utakuta DPP mwenyewe ndiye anasema ya kwamba hatuwezi mwacha mtu ambaye hajasoma ili awe gavana wa Nairobi. Yeye mwenyewe anasema kwa mdomo wake. Utakuta kwamba yule ambaye atakuwa rais ni vizuri awapatie mamlaka na awapatie fedha, na pia wasiingilie kisiasa. Wale ambao wamekuwa wakiongoza yale mabodi ni sana sana imeingiliwa kisiasa na serikali ambayo iliyoko, kwa sababu utakuta kwamba hawana mamlaka yoyote na wanaongea kama pia wanasiasa. Kwa hivyo Kenya ukitaka kufaulu katika kupigana na ufisadi ni vizuri kufuata sheria. Niliona kwa manifesto ya Azimio wanasema kwamba watatafuta fedha kutoka kwa wale wafisadi. Sasa unashangaa Ati sirudishwe sasa, siregeshwe ili situmiwe kubadilisha uchumi.
Kuhakikisha fedha hizo zimerejeshwa.
Kesi moja ya ufisadi Kenya inaweza chukua miaka 10. Wanaweza hata toka kwa viti kabla kesi sijaisha.
Lakini walisema wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kesi inaharakishwa.
Kesi za ufisadi katika taifa la Kenya zinashindwa kwa ile evidence. Usipokuwa na ushahidi huwezi shinda kesi.
ushahidi,
Huwezi shinda kesi kwa kuongea kwa mikutano ya hadhara ya kwamba tutaondoa ufisadi. Kesi inashindwa kwa ushahidi. Usipokuwa na ushahidi ya kutosha, utakuta kwamba hauwezi faulu katika kesi za ufisadi. Kwa hivyo wale DPP na pia yule mwingine DCI itabidi wafuate sheria, Wasiingiliwe kisiasa na pia wawe watu ambao wanatafuta ushahidi. Hautaweza shinda kesi za ufisadi kwa mtandao. Hautaweza shinda kesi kwa social media. Utashinda tu kwa ushahidi. Kwa hivyo wapewe mamlaka ili wawe na nguvu na wawe watu ambao watatoa ushahidi kule kotini. Ndio tutashinda vita.
Asante kwa usemi wako.
Asante.
Ni vema ni vizuri tuko hapa na mmoja wa waniaji na vile vile wanasiasa ni wanasiasa na watabaki kuwa wanasiasa. Na kwa mtazamo wako kuhusiana na swala hili, manake wewe unatafuta kiti cha useneta hapa kwenye gatuzi la Nairobi. Na wengi wanazungumzia kuhusiana na seneti au bunge la seneti na bunge la kitaifa kidogo kutotekeleza wajibu wake ipasavyo kwa mujibu wa katiba, kwamba kuna kuwa na miegemeo ya kisiasa, kwamba nyie wanasiasa au wale ambao wamepata viti kupitia vyama tofauti wanahakikisha kwamba malengo na matakwa ya yule kigogo wao wanaweza kuyatekeleza. Swala hili linaweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau?
Sioni tukirizika, lakini kwangu kile kitu tuko nayo shida ya kwanza kutoka wakati tulianza maneno ya ugatuzi, tukawa na Senate na tukawa na bunge la kitaifa. Ukiangalia kuna changamoto kubwa, kwa sababu kila wakati wanataka kujua ni bunge gani ambalo liko juu ya lile lingine. Lazima kwanza tutatue hapo. Ukiangalia wakishaleta mjadala, unakuta wakati mwingi wana shida iko ni nani anatakiwa iwe hiyo bill ni yake. So kila wakati ni vita. Ukiangalia ile maneno yote wamefanya wakati huu imekuwa tu ni kutaka kujua ni nani ilikuwa ya nani, nani inatakiwa iwe ya Senate ama ni ya, kwa hivyo mwananchi anaumia hapo katikati, kwa sababu hizo bills hata hazijulikani za nani, na zile tunajua zile za ugatuzi zinatakiwa sana sana zielekee kwa Senate, lakini nao unaona ya kwamba naye bunge la taifa ndio hapo nao wanaleta maneno yao, wanasema hapana, hii inatakiwa iwe yetu. Kwa hivyo hakuna pahali wanasikizana, hapo ndio tuko na shida. Pengine tu hii katiba inatakiwa iangaliwe tena, ndio tuweze kujua hasa mjadala ukija huu unahusu nani na nani anatakiwa aipitishe, kwa sababu sasa inaonekana na mimi kwangu ni kama wanataka itoke hapa iende pale, ndio tata waendelee tu kukula hii sitting allowance. Mimi nikipiga hiyo hesabu hakuna pahali tunafaidika, kwa sababu hawa wote ni kupigana na ni kama vile tu ulikuwa unasema hizi kamati hizi kama DPP, ukienda EACC, ukienda kwa DCI, ukiangalia dakika hii inafika pahali sio uwajibikaji wa kazi. Ile kitu ya maana ni nani ako juu ya yule mwingine, nani DPP, mimi ndiye kusema Kinoti ndiye huyu naye.
Ndozi.
Sasa ukiangalia sio vile ati hakuna ushahidi, ni sasa kumefika pahali ni nani kusema.
Hiyo ni maoni yako. Unasema nini kuhusiana na swala hili? Kamati za bunge, bunge la seneti na bunge la kitaifa, ubabe ambao umekuwa ukishamiri na kusheheni kila kuchao, wakati hasa tunapozungumzia masuala tata kama wakati huo ilikuwa ni kupitisha ile mswada kuhusiana na ugavi wa rasilimali pesa ambazo zinastahili kwenda kwenye magatuzi ili kufanikisha maendeleo,
Unajua Kenya ni demokrasia ambayo ilikuwa bado iko changa. Kwa hivyo kuna changamoto na ile bicameral parliament, seneti na pia bunge la taifa bado haijakuwa. Kwa hivyo bado kuna changamoto na ile ubabe pia inaletwa na wale wakubwa, wale ambao ni wadosi wa vyama, kwa sababu wakikuambia kwamba lazima upitishe jambo fulani ama usipitishe, usipoifuata utatolewa. Uliona baada ya ile handshake, ile mabadiliko ambayo ilibadilishwa katika bunge, wale viranja wakaondolewa kwa nyadhifa zao.
wakaondolewa kwenye nyadhifa zao,
Utakuta kwamba hata wale ambao waliingia hawangeweza kufanya chochote kwa sababu kuna ile mkono ambayo inapitishwa huko nyuma ya kwamba lazima ufanye hivi, usifanye hivi.
kuna kuwa na kuhujumu kwa utendakazi
Kwa hivyo itabidi wale ambao watakuwa maspika wa seneti na pia bunge wajue kwamba kuna ile independence katika judiciary, Na pia katika bunge na pia katika executive.
wakazi kama
Hawajajua ya kwamba kuna independence. Ni kama pia ile nini, inspector wa polisi lazima ajue kwamba ako independent, lakini sasa hajajua, atajua anafikiria kwamba ako na ile executive. Kwa hivyo kuna ile independence ambayo hawajaelewa ya kwamba wako tofauti na wanajisimamia. Hiyo ndio hawajaelewa. Kwa hivyo wale ambao wataingia katika serikali ambayo inakuja, itabidi wajue kwamba kuna kazi fulani ambayo inahitajika wafanye ambayo sehemu ile ingine hawafanyi. Kwa hivyo ni vizuri waelewe, hawajaelewa vizuri. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa na pengine athari za vyama kuja pamoja na kuunda miungano tumeona imefanyika. Nikianza na wewe Wahome, kuhusiana na vile vile wewe unawania kiti hiki cha seneta kupitia chama cha DP, na nafahamu fika kwamba kinara au kiongozi wa chama hicho cha DP anamuunga mkono naibu rais William Ruto, na kulikuwa na kesi kuhusiana na mvutano ambao uliibuka baada ya yeye kufanya au kuchukua uamuzi huo kujiunga kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Nini hasa kinafanyika? Kesi imefikia wapi? Kwa kiduchu tu.
Naam, kesi basi bado inaendelea. Lakini kwa wale ambao tunagombea kiti na chama cha Democratic Party kama mimi kiti cha Senator Nairobi, sisi tunaendelea bila ya kutaka kujua, kwa sababu pahali tumefika, wewe umeshaona hata tukiwa kama tuwe kwa mlengo ya Kenya Kwanza, umeanza kuona ya kwamba wewe ukuwa chama kingine isipokuwa UDA hupatiwi nafasi ya kuongea. Sisi kama mimi nafanya siasa zangu nikiwa katika chama ya Democratic Party, na mimi sina pahali naegemea, kwa sababu hata mimi kwangu naona ni mzuri vile niko, kwa sababu pengine ingekuwa imefika pahali sasa naanza kuambiwa tuangalie ni who is the better candidate, na mimi hapo unajua ya kwamba singeitikia kuingia kwa mchujo.
Umejisimamia ukuwe na mchujo.
Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba vile tu tunasema hizi vyama, kama ningeulizwa Kenya pahali tumefika, hatungekuwa tuna vyama nyingi vile ziko, nafikiri ni 80 karibu na 5. Hii nchi inatakiwa tuangalie hasa maneno ya vyama, tuwe na kama vyama vitatu vinne,
Unaunga mkono kama wakati wa Moi kwamba kunakuwa na chama kimoja ambacho kinatawala?
No, kimoja hapana.
Naam.
Demokrasia, na hiyo ndio chama chetu cha Democratic Party kilipigania sana, ni tukaweza kuingia kwa multi party. Kwa hivyo ningesema at least tuweze kuingizwa, tuwe kwa kaja, kama chama nne tu. Hizi chama nyingi ndio naona tunafika wakati tunaambiwa hii chama ndogo iungane na hii. Na ukiangalia kusema kabisa, wewe ukiwa mwanasiasa hii unaingizwa kwa chama kingine, na kusema ukweli, ile manifesto yao hizi wanatoa yenyu chama chenyu hakuko hakina hiyo manifesto, ni kuletwa tu, mumeletwa, munaitikia tu, munafuata. Kwa hivyo ndani yako hata ikiwa hiyo manifesto itatimizwa, hauna haja nayo. Wewe tu pengine uwe pale ndani upate nafasi ya kuchaguliwa ikiwezekana, ikiwa haiwezekani wewe hauna shauri. Na ya pili, tuko na shida ya hizi manifesto kwa sababu ukiangalia tukishamaliza miaka 5 unakuta kile chama ambacho kilikuwa kimetoa manifesto fulani kinajimudu kinakuwa chama kingine. Kwa hivyo huwezi wauliza wajibike, kwa sababu sasa kama tulikuwa kwa Jubilee imegawanyika sasa imekuwa vitu zingine. Kwa hivyo hakuna wakati utauliza nyinyi ambao mlikuwa wa Jubilee mlisema utatimiza hizi. Sasa kwa wakati huu wako kila pahali, kwa hivyo hakuna mtu naweza uliza, kwa sababu kila miaka 5 tunatengeneza vyama zingine na tunasema manifesto.
Kunakuwa na athari.
Yeah.
Asante. Asante. Pengine mtazamo wako kuhusiana na swala hili na kwamba baadhi tu ya wale ambao wamejitokeza kujiunga pamoja, kumekuwa na wale ambao wamekuwa wakilalama kwamba wenzao wanapendwa zaidi na wale vigogo au vinara wa vyama na wanapewa tiketi ya moja kwa moja katika pengine kinyang'anyiro au pengine vyama hivyo vimekuja pamoja na wakati ambapo fedha zinatolewa kuweza kusaidia katika kusaidia maeneo ya kampeni, mtu fulani anapewa fedha na mwingine anakosa kupewa. Kuhusiana na swala hili unasema nini?
Unajua vyama viko kama ile ya DP ambayo inafanya kazi sasa na Kenya Kwanza, na Mwenzangu hapa hivi na wengine ambao wanawania, unajua huwezi waambia kwamba wakufe moyo, kwa sababu ukiona mtu amejitokeza kwamba anawania, ameweka fedha, ameweka mawazo na ameweka akili yake yote hapo. Kwa hivyo tunawaambia tu wananchi ndio watakaoamua. Lakini nataka nimwambie rafiki yangu kwamba ingekuwa vyema ajiegemeze kwa ile chama vyama vikubwa. Kwa sasa utakuta kwamba vyama vile ndogo ndogo vimemeswa na ile Azimio na pia hii ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mwenzangu hapa hivi, si vizuri ukae kama yule wa kujitegemea. Ni vizuri utoke ushindane na hawa, usikufe moyo, kwa sababu wananchi wakikupenda watakuchagua. Kwa hivyo jambo ambalo linaweza zile vyama vidogo ni fedha. Hawana fedha vya kutosha, na pia hawana ile sura ya kitaifa. Kama ukiona vyama ambavyo vilikuwa katika ile uchaguzi ya 2017 haviko kwa sasa, imepotea. Kwa hivyo ni vizuri Kenya iwe na vyama viwili ama vitatu ambavyo vinaunganisha taifa.
Asante, naarifiwa muda umetamatika na nitapata usemi wa kila mmoja. Nikianza nawe William Kabera, pengine wakazi wa eneo gatuzi la Nairobi watarajie nini? Una yapi mapya? Ukisema neno lako la mwisho kwa sekunde 30 ukitazama kamera namba
Pengine niseme hivi, wakati tunafanya siasa hapa Nairobi, kuna kitu kimoja ningetaka kuambia. Hizi chama mbili ambazo tunasema ziko kwa upande wa kiti cha seneta, ukiangalia ile opinion poll sana sana inasema 35% ndio wanaweza chagua hizo vyama, 65% 95% hawajajua nani watachagua seneta, na watu kule nje wanasema hawatachagua suti. Kwa hivyo mimi kwangu najua ya kwamba nitaweza kuchukua hiki kitu kwa sababu niko na asilimia 65% ambayo imekwama pale, na ingetaka mtu ambaye, wacha nikwambie kitu kimoja tu. Ni mzuri uwe senator ambaye hayuko kwa upande wowote kwa hawa, kwa sababu utaweza kumwangalia governor. Ukiwa wa chama chochote hapa hautaweza kufanya kazi.
Naam. Yeah. Asante. Kwa sekunde 20 tu neno lako la mwisho Chebunet.
Ningependa niwaambie Wakenya kwamba katika uchaguzi unaokuja tarehe 9, msione sura ya mtu, msione urembo, lakini muone sera. Yule ambaye atabadilisha maisha yako, yule ambaye atakutafutia nafasi ya kazi, yule ambaye atarejesha chini bei ya chakula, huyo ndio inahitajika mumchague. Yeah.
Asanteni sana kwa kujinafasi, muda ndio umeyoma, mtaalika tena siku nyingine. Nimekuwa nikizungumza mtazamaji na Philip Chebunet ambaye ni mhadhiri katika chuo cha Eldoret kule kwenye gatuzi la Uasin Gishu, hali kadhalika William Wahome Kabera ambaye ni mmoja wa wale wanawania viti vya useneta au kiti cha useneta hapa kwenye gatuzi la Nairobi. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha tamrini, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Usukani narejesha kwa aliyenipisha Bentu Njue kuletea taarifa mwendo wa saa 7. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli, na kutakia adhuhuri njema. Kwaheri.